Alhamdulillah wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al mushrikun. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Bismillahir rahmanir rahim. Tukiendelea na kitabu cha Fiqh Sunna, darsa iliyopita tulisoma kuhusiana na hukumu ya kupaka katika hofu mbili, lakini pia tukaona kuna hukumu ya kupaka maji katika soksi mbili, jaurabain. Leo tunaingia wa kama yajuzu almashi ala aljawrabaini yajuzu almashi ala kulli ma yasturu arrijlaini kallafaifi wa nahwiha. Wa kama yajuzu almashi ala aljawrabaini, na kama ambavyo inajuzu kupaka maji kwenye jaurabaini, soksi mbili. Tumeona huku nyuma kwamba inafaa kupaka maji katika soksi. Basi kama ambavyo inafaa kupaka maji katika jaurabaini, yajuzu almashi, basi pia itajuzu kupaka ala kulli, juu ya kila ma, kile ambacho yasturu rijilaini, ambacho kitakuwa kinaficha miguu miwili. Wa kama yajuzu almasu, na kama ambavyo inajuzu au inafaa kupaka ala aljawrabaini, juu ya soksi mbili, yajuzu almashi, basi pia inajuzu kupaka ala kulli ma, kupaka juu ya kila kile ambacho yasturu rijilaini, ambacho kitaufunika na kuusitiri miguu miwili, chochote kitakachoficha miguu. Kallafaif, kama bendeji. Bendeji nalo ikiwa litakuwa limesongereshwa katika sehemu ya mguu, basi nalo pia litafaa kupaka juu yake. Ikiwa kwenye soksi imejuzu na tumeona dalili, basi itajuzu vile vile kupaka kwenye kila ambacho kitasitiri ule mguu, kama vile lafaif, kama vile bendeji, wanahwiha, na mfano wa bendeji. Wahia, na bendeji ni nini au lafaif ni kitu gani? Nasema lafaif ma yalufu, ni kile kinachozongereshwa ala rijili, juu ya mguu, min albardi, pengine mtu anajizongeresha bendeji hilo kwa sababu ya baridi kwenye nchi za wenzetu wenye waliokuwa kuna baridi, au khawfu alkhufa, au kinazongereshwa kitu kwenye mguu kwa ajili ya khaufu ya kuhofia alkhufa, kutembea miguu chini tu, pengine anaogopa kutembea miguu chini, pengine kuna sehemu ina hatari na kiatu hana, anajizongeresha miguuni bendeji. Hicho ndo kinaitwa lafaif. Awil jarahi, au anajizongeresha kwa sababu ya jaraha, bihima, kwenye miguu miwili hiyo, wanahau dhalika, na mfano wa kitu kama hicho ndo kinaitwa lafaif. Kwa hiyo mtu akijifunga kitu kama hicho, basi pia itajuzu kupaka juu ya kitu hicho, kama vile ambavyo ilijuzu kupaka kwenye soksi au kwenye hofu. Qala Ibn Taymiya, amesema mwana wa chuoni Ibn Taymiya, wasawabu, anasema na kitu kilichokuwa sawa, annahu, ni kwamba yamsahu ala lafaifi, mtu anatakiwa kupaka maji kwenye hilo lafaifi, bendeji tuseme hivyo, wahia, na hilo bendeji, bilmashi, kupaka, au la, ni bora zaidi, min alkhufi, kuliko kupaka hofi, waljawrabi, na kuliko soksi. Kule kupaka kwenye bendeji, anasema basi kuna faa zaidi kuliko kupaka kwenye hofu na kuliko kupaka kwenye jawrab, kwenye soksi. Kwa nini? Fa inna lafaifa, kwa sababu bendeji Innama, hakika si vinginevyo, tustamalu, hutumika, lilhaja fil ada, linatumika kwa shida, fil ada, kikawaida. Mtu hafungi bendeji ila kuna shida. Sasa ikiwa bendeji lafungwa kwa shida, basi lilifaa zaidi ifae kupaka kwenye bendeji kuliko hofu ambayo yavaliwa kiurembo, kuliko soksi ambayo yavaliwa si kwa shida, ni kwa sababu ya urembo. Kwa sababu soksi haina shida kuvua, ni urembo tu, mwenyewe umeamua kuvaa basi. Lakini bendeji kawaida halifungwi hivi hivi, ila kuna shida. Na katika sheria ya Kiislamu wanasema pahala panapohitajika, wanasema almashakkatu yajlibu taysir, pahala popote penye shida basi panahitajika kutolewa hukumu ya kupata wepesi. Sasa ikiwa bendeji lafungwa kwenye shida, basi ina maana kunahitajika kufanyiwa wepesi, na wepesi ni kujuzu kupaka juu yake, maana kulifungua kila wakati ukalifunga ni shida. Na tuliona huku nyuma, nakumbuka sijui kama tulisoma au sijui mtu aliuliza tu, kuna hukumu ya yule ambaye ameumia pengine kavunjika akafunga piopio sehemu. Tuliona kwamba anapotaka kujitahirisha hadath kubwa au ndogo, ikiwa hadathi ndogo na pale lilipofungwa lile piopio ni sehemu ya kutia maji, tumeona kwamba hatii maji, anatia maji mikononi, anamwaga, anapangusa tu juu ya lile bendeji au juu ya lile piopio, halafu baadaye anatayamam. Tuliliona hilo, nafikiri nakumbuka kuna siku tulizungumza, sikumbuki kwamba tulisoma hadithi au mtu aliuliza, lakini nakumbuka kwenye kumbukumbu zangu tulilizungumza. Sasa hiyo ni hukumu inaonekana wazi kwamba kumbe ipo na inafaa kweli, sio kwenye hofu tu kama tulivyozoea au kwenye soksi tu, bali ikiwa imejuzu kwenye hofu, hofu ambayo haivaliwi kwa shida, inavaliwa kwa sababu ya urembo. Mtu anapiga pamba yake, kapiga hofu yake. Inafaa kupiga kupaka kwenye soksi ambayo haivaliwi kwa sababu ya tatizo, basi kile kilichovaliwa kwa tatizo ni aula zaidi kufaa kupakwa. Ibn Taymiyyah anasema hivi, inma tustamalu lilhaja fil ada wa fi naz'iha, alafu isitoshe kulivua bendeji dhararun, kuna madhara. Kulivua kuna madhara, kwa sababu kama tulivyoona kwamba halivaliwi tu ila kuna tatizo ndo limevaliwa. Sasa kulivua kutakuwa kuna dhara, iwe mtu alijifunga bendeji kwa sababu ya baridi, aogopa baridi, iwe alilifunga kwa sababu haogopi baridi, ila aogopa kukaa miguu, kutembea miguu chini, pengine anaogopa kudhurika na vitu kukanyaga, basi kulivua itakuwa kuna dhara. Kwa hiyo kama kuna madhara, siku zote Uislamu unatoa hukumu ya kumkinga mwanadamu na madhara. Imma isabatul bardi, kuna madhara ambayo yanapatikana kulivua bendeji. Imma isabatul bardi, ima madhara ya kupigwa mtu na baridi, wa imma taadhiya bil khufa, ima ataudhika kwa sababu ya kutembea miguu chini, wa imma taadha bil jarhi, ima ataudhika kutokana na majeraha, kama kafunga kwa jeraha. Kwa hiyo fa idha jaza almasu ala alkhufaini, Ibn Taymiyyah anasema ikiwa imejuzu kupaka juu ya hofu mbili, wal jawrabaina, kwenye soksi mbili, fa ala lafaifi bi tariqi alaula, basi kupaka maji kwenye lafaif, kwenye bendeji, bi tariqi alaula, ni kwa njia ambayo ni bora zaidi kufaa. Wa man iddaa fi shay'in min dhalika, na atakayedai chochote kinyume na hivyo, ijma'an, akadai kwamba kuna ijma ile ulama kwamba haifai kupaka kwenye mambo hayo, ijma iko kwenye hofu tu, falaisa maahu, hakuna pamoja na mtu huyo illa adam ilmi, isipokuwa inaonekana huyo hana elimu. Wa man iddaa, na yoyote atakayedai fi shay'in, katika lolote, min dhalika, kwenye hilo, ijma'an, akadai kwamba kuna ijma'i ulamai kwamba haifai kufanya hivyo, falaisa ma'ahu, hakuna pamoja na mtu huyo illa adam ilmi, isipokuwa inaonekana yeye ni kwamba hana elimu. Wala yumkinuhu an yanqula almana, na wala hawezi mtu huyo kutusimulia kunuku uzuiwaji au ukatazwaji, An asharati min alulamai, hata kwa maulama 10 almashhurina, ambao ni mashuhuri, hawezi kututajia kwamba kuna ulama fulani alikataa na ulama fulani kasema ifai, wakafika 10. Sikwambii tena aseme kuna ijmai. Wala yumkinuhu, na wala haiwezekani kwa mtu huyo, hawezi an yankula alman'a, akatusimulia huu ukataaji wa kwamba haifai kupaka kwenye lafaifi, hawezi kutusimulia uzuiwaji wa jambo hilo an asharati min alulamai, hata kwa watu 10 katika maulama almashhurina waliokuwa mashuhuri, fadlan anil ijmai, tena seuze atuambie kuna ijmai, ndio zaidi, hakuna hicho kitu. Ila anqala, akaendelea Ibn Taymiyyah mpaka akafika kusema hivi, faman tadabbara alfadha ar-rasul, yoyote atakayezingatia maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa a'ta alqiyasa haqqahu, na akakipa kiasi haki yake, kiasi haki yake akakipa, alima, basi atajua anna rukhsata minhu, ya kwamba ruhusa ya kupaka kwenye lafaifi fi hadha albabi, katika mlango huu, wasi'atun, ni mpana zaidi, wa anna dhalika min mahasini sharia, na kwamba kufanya hivyo ni katika uzuri wa sheria yetu ya Kiislamu. Yaani hata ukenda kwenye kiasi, anasema basi ukikipa haki yake kiasi, basi utajua kwamba kupaka kwenye lafaifi yafaa zaidi. Kwa sababu kiasi chake ukipima kwenye soksi, ukipima soksi, ukifanya kiasi cha soksi na hilo bendeji hakuna tofauti tena, bali bendeji kama tulivyoona utakuta ni kitu ambacho kilihitajika zaidi kuliko soksi. Sasa soksi iliyokuwa haihitajiki kukaa mguuni, iwe yajuzu mtu kutokuivua, kuvua ambako hata akivua hakuna tatizo, avue tu atie udhu. Akaambiwa yajuzu kutokuvua na akapaka. Basi vile vile ina maana kwenye bendeji ambalo kawaida lafungwa kwa shida, basi itafaa zaidi. Na hiyo min mahasini sharia, ni miongoni mwa uzuri wa sheria yetu. Wa min alhanafiyati samha, na miongoni mwa usafi wa sheria yetu samha iliyokuwa nyepesi. Yaani wewe sheria inakuruhusu tu umekoga, hata kama huna safari, umvaa hofu yako, umvaa kiatu chako, basi wewe ukitia udhu huvui na kuruhusu wewe paka maji tu juu. Huu yani ni uwepesi wa sheria yetu, nyepesi sana. Allati, sheria ambayo ba'atha biha, ambayo imepelekewa sheria hiyo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema Sheikh, intaha, yameishia hapo maneno ya Ibn Taymiyyah. Wa idha kana bil khuffi, na ikiwa kwenye hofu au jaurab au kwenye soksi, khurukun, ikiwa kuna matundu, ile hofu yako ina tundu, kwa sababu ukisoma baadhi ya vitabu vya fikihi wanaweka masharti ili ijuzu kupaka kwenye hofu, hofu hiyo isiwe na tundu, iwe inazuia kupitisha maji, ikiwa na tundu maanake haifai. Sasa anasema wa idha kana bil khuffi, itakapokuwa kwenye hofu yenyewe au jawrab au kwenye soksi, khurukun, kuna matundu, limetoboka hizo hofu au soksi, fala ba'sa bil mas alaihi, hakuna ubaya wote kupaka juu ya hofu hiyo au kupaka juu ya soksi hiyo. Wakati kuna baadhi ya vitu vya kifikihi hiyo inakuwa kwa upande wao naona vipi, haifai madhali ina tundu, lakini anasema shekhe hakuna ubaya kupaka eti kwa sababu hofu imetoboka au soksi imetoboka, hiyo si katika mubutilati ya kubatilika kupaka hofu. Fala ba'sa bil mas'ala maadam, asema hakuna ubaya madhal yulbasu fil ada, inavaliwa kikawaida, si inavaliwa madhali yavaliwa, basi hakuna tatizo, eti imetoboka ndio isifai, itafaa. Qala Thauri, amesema mwana wa chuoni Sufyani Thauri, kanat khifafu almuhajirina, zilikuwa hofu za muhajirina wal ansari na ansari, la taslim min alkhuruki, zilikuwa hazisalimike na matundu, zilikuwa matundu yamo hazisalimike na matundu. Kakhifafi nasi, kama zile hofu za watu leo zilivyo.
We unavaa kiatu bwana, sikintoboka kinchanika bwana, kwani hilo geni? Basi anasema na hofu za muhajirina na ansari zilikuwa hazisalimiki na matundu, la taslam min alkhuruki, hazijasalimika na matundu, ka khifafi nasi, kama hofu za watu zilivyo leo. Kwa hiyo falau kana fi dhalika hadharun, lau ingekuwa kwenye hilo kuna uharamu wa kupaka, la warada wa nuqila anhum, basi la warada ingekuja, wanukila na ingesimuliwa, anhum, kutoka kwao katazo hilo. Zingekuja riwaya kuonyesha kwamba kuna masahaba aidha muhajirina au ansari walikatazwa au walikataza wao kupaka kwenye hofu iliyotoboka. Hatujapata riwaya yote iliyokuja, na hofu zao zilikuwa hakuna, haiwezekani kwamba zilikuwa hazina tundu. Zipo ambazo walikuwa na hofu zina tundu, na haikupoka sema kwamba yuko mmoja alikatazwa usipake kwa sababu hofu yako ina tundu. Yaani kuna vitu havihitaji kwamba lazima upate riwaya, eh? Kuna vitu kiakili tu basi unajua kwamba hichi kitu hakiwezekani. Ndiyo kama hicho kwamba ukisema kwamba hofu ikiwa na tundu haifai, si kweli kwamba masahaba wote walikuwa matajiri hofu zao mpya. Sitofahamiana, eh? Chukulia mfano wetu sisi leo, si kweli kwamba eti viatu vyetu sote sisi tuliomo hapa tu msikitini, acha na wengine. Basi katika sisi tulioko hapa, kama kila mmoja ana raba, basi yuko mwenye raba zilizotoboka na watakuwepo wenye raba ziko nzima. Tena sikwambii Waislamu wote wa zama zile iwe hakuna sahaba ambaye kiatu chake au hofu yake imetoboka, ni kitu ambacho hakiwezekani, kwa sababu walikuwa ni tofauti na Waislamu tofauti na vipato vyao tofauti. Sasa ikiwa ni hivyo, basi lazima tungepata habari ikasimuliwa ya kwamba yuko sahaba alikatazwa usipake kwa sababu hofu yako imetoboka. Lakini ikiwa kitu hichi ni kitu ambacho hakiepukani na Waislamu, watakuwa lazima kilitokea, halafu isisimuliwe kwamba kumekatazwa kufanya hivyo, maana yake inaonekana hicho kitu hakipo, kwa sababu ni miongoni mwa vitu. Kuna baadhi ya matukio kiautomatical manake lazima yasimuliwe, na sikusimuliwa tu, yasimuliwe na watu zaidi ya mmoja, awe mutawatir, kwa sababu kuna masuala ni matukio ambayo ya kila siku, tena ni matukio ambayo yanatokea kwenye kundi la watu. Kwa mfano, kupaka maji hofu ni tukio ambalo lapatikana kwenye watu wengi. Kwenye kuswali, mtu anapopaka udhu maana yake anataka kuswali, na kwenye kuswali kawaida kwani msikitini kunakuwa na watu wengi. We unapokwenda kutia udhu inatokezea baadhi ya siku ukawa peke yako kama umechelewa kule kwenye kutia udhu. Lakini mara nyingi kama utakuwa ni mwenye kuwahi, utakwenda kwenye sehemu ya kutia udhu, lazima utakutana wenzako. Sasa ina maana kama kutafanyika tukio, ina maana lazima litaonekana tu na watu, si zaidi ya mmoja, si mmoja, ni zaidi ya mmoja wataona, kwa sababu ni matukio ambayo kawaida yafanyika kwenye watu. Sasa ikiwa matukio yafanyika kwenye watu halafu kusipatikane kusimuliwa kitu, maana yake hicho kitu hakipo. Tukafahamiana, eh? Na ndiyo maana kuna baadhi ya ulama wanakataa hata suala la kufunga nini mikono kwenye sala. Samahanini nisichomoe watu, eh? Ili swala la kufunga mikono, baadhi ya maulama wa kiibadhi na wengine wanakataa, hakuna. Si kwamba hadithi hawajaiona, waziona zipo, lakini si mutawatiri, ni hadithi ahadi. Sasa wanakataa, wasema kwa nini hadithi kama hiyo, tukio ambalo lafanyika ni tukio la mbele za watu, halafu lisimuliwe na mtu mmoja mmoja, yawaje? Sijui mwanifahamu uzuri. Maana ikiwa kufunga swala, maana yake ni si watu wafunga msikitini, msikitini maana si watu wakiswali jamaa. Sasa ikiwa mtume akiswali jamaa halafu akafunga swala na nyuma ana maamuma tele, hivi kweli kukosekane watu zaidi ya 10 kusimulia hicho kitu, itakuwa akione mmoja au wawili kweli? Wakati ni tukio ambalo lafanyika katika hadhara ya watu, yani ni tukio ambalo kimazingira ni tukio la kwenye watu wengi. Kwa hiyo kama ni tukio lilifanyika kwenye watu wengi, ina maana latupelekea lisimuliwe na watu wengi. Haliwezi kama lionekane na watu wawili tu, kwa sababu mtume kaswali na watu wengi.
Na si tukio ambalo la kufanyika siku moja, ni tikraran miraran wa tikrara, kuswalia swali kila mara na kila siku. Tufahamiana uzuri eh? Huku nimekuja kwa njia ya sabili mithali. Sasa na hii ndio hivyo hivyo, masuala ya kutia udhu ndio masuala ya watu wengi. Kwa hiyo haiwezekani kwamba iwe hakukutokea sahaba ambaye hofu yake ilikuwa na tundu, haiwezekani. Na kama hivyo ndivyo ilivyo, lazima walikuwepo wenye tundu hofu zao. Basi lazima ingekuja hadithi kusimuliwa kwamba kuna sahaba alikatazwa akaambiwa wewe kosha miguu. Kwa sababu kwa mfano kuna kesi za watu kukosha miguu. Wapo waliokosha miguu wakabakisha sehemu ndogo hazikupata maji. Riwaya zimekuja twasimuliwa kwamba wako masahaba walirudishwa wakaambiwa wewe kaswali hujaswali maana hujatia udhu, kwa sababu kaonekana ana sehemu ndogo haikupata nini maji. Kwa sababu ni matukio ambayo kawaida ya kutokea kwenye jamii za watu, si matukio ya kutokea kwenye mtu mmoja mmoja. Yako matukio kweli yanakuwa ni matukio yatokea sehemu za siri siri, aweza simulia mmoja mtu wawili, lakini kuna matukio yafanyika kwenye watu wengi, lazima yasimuliwe na wengi. Sasa tena ikiwa halikuja kusimuliwa na mtu hata mmoja, hilo jambo linakuwa halipo. Hiyo ni katika mambo ya kiulumu alhadithi eh? Naam. Kwa hiyo akasema hivyo eh? Atakayekipa kiasi haki yake basi atayaona haya. Kwa hiyo anasema ikiwa ni hivyo kwamba kanat khifafu almuhajirina wal ansari la taslim min alkhuruq, kwamba zilikuwa hofu za muhajirina na ansari hazisalimiki na tundu. Lazima zilikuwepo hofu za watu wa masahaba ambao hofu zao zilikuwa na tundu. Kakhifafi nasi, kama hofu za watu leo zilivyo, si kwamba zote ziko vizuri, nyingine zitakuwa mbovu bwana. Kwa hiyo kama ni hivyo, falau kana fi dhalika hadharun, lau ingekuwa kwenye hilo kuna katazo, la warada, lingekuja, wanukila anhum, la lingesimuliwa kutoka kwao kwamba kuna katazo lilikatazwa kutoka kwao, lakini halipo, kuonyesha kwamba hakuna pia sheria. Wa mashehe waliotia sheria hizo, ina maana wamezitia kwa fikra zao. Tatu, shurutul mas'i ala al-khuf, sharti za kupaka maji juu ya hofu. Wama fi maanahu, na kile chochote ambacho kina maana kama hofu, ndio kama hivyo soksi, sawa eh? Tumesema hivyo, hayo mapiopio sijui madegani kama hayo, sharti zake. Anasema yashtaritu, inashurutishwa lijawazi almashi, ili ifae kupaka, an yalbasa alkhuffa, ivaliwe hofu, wa ma fi maanahu, na kile chochote kinachofanana na hofu kivaliwe, min kulli satiri, katika kila ambacho kinasitiri, ala udhui, kinasitiri ile sehemu ya kutia udhu. Tuko pamoja eh? Ala maanahu, narudia, yashtaritu lijawazi almashi, inashartishwa ili ifae kupaka, an yalbasa alkhuffa, ivaliwe hofu hiyo, wa ma fil maanahu, na chochote kilichokuwa kina maana kama ya hofu, min kulli satirin, katika kila ambacho kinasitiri ile sehemu ya kutia udhu, kivaliwe ala udhuin, kiwe kimevaliwa juu ya udhu. Kwa maana kama ulivaa hofu ulitia udhu kwanza, halafu ndio ukavaa hofu yako. Au kama ni soksi yako ulitia udhu kwanza, halafu ndio ukavaa soksi yako. Kama ni hilo pio pio sijui ndiyo bendeji, ulitia udhu wako halafu ndio ukafunga bendeji lako. Sharti hiyo ni moja, lazima ipatikane, iwe ulikivaa hicho kitu ukiwa juu ya udhu kamili. Kwa ushahidi gani? Lihadithi al-Mughira bin Shu'ba, kwa hadithi ya Mughira bin Shu'ba kala, amesema kuntu ma'a nabii sallallahu alaihi wasallam, nilikuwa pamoja na mtume rehma na amani juu yake, dhata lailatin, usiku mmoja, fi masirin, katika safari fulani, fa afraghtu alaihi, nikammiminia maji mtume, minalidawa, kutoka kwenye chombo cha maji. Faghasala wajhahu, akakosha uso wake, wa dhira'aihi, na dhiraa zake, wa masaha birasihi, akapaka na kichwa chake. Thumma, kisha ahuwaitu, mimi nikainama, lianzi khufaihi, ili nimvue hofu zake. Maana kayafanya haya hajavua hofu, kakosha uso, kakosha mikono, dhiraa hizo, kapaka maji kichwa, halafu huku hajavua hofu zake. Yule sahaba akaona acha nimvue basi, maana sasa ndo anaelekea kukosha miguu.
Kwa hiyo sema fa ahwaitu, mimi nikainama, lianzia khufaihi, ili nimvue hofu zake. Faqala, Mtume akasema daahuma, viache humo humo hofu zangu, sizivue. Kwa nini? Akaambia fa inni, kwani mimi adkhaltuhuma, nimeziingiza hofu za miguuni mwangu, tahirataini, zikiwa ni tohara. Kwa hiyo dalili ni hiyo. Kwa hiyo hakuvua, famasa alaihima, akapangusa na akapaka tu juu ya hofu zake hizo. Hadithi rawahu Ahmad wal Bukhari wa Muslim. Hadithi imepokewa na Ahmad na Imam Bukhari na Muslim pia. Warawa al-Humaidi, na pia akasimlia akapokea bwana Humaidi fi musnadihi anhu, kutokana na musnadi yake kutoka kwake yeye vile vile. Kala, amesema qulna, kutoka kwa huyo Mughira anasema qulna, tukasema ya Rasulullah, tulimwambia yeye mjumbe wa Mungu, ayamsahu ahaduna ala alkhuffaini, hivi apake mmoja wetu juu ya hofu mbili? Kala naam, Mtume akasema ndiyo, lakini kwa sharti tu, idha adkhalahuma, pale atakapoziingiza miguuni mwake, kwa maana atakapozivaa, wa huma tahiratani, na hali zikiwa ntohara. Kwa hiyo lazima uzivae ikiwa ziko safi na wewe ukiwa umeitoharisha. Wamashtaratahu, Sheikh anasema wama shtaratahu, na yale walioyaeka masharti, wamashtaratahu, na yale walioyashurutisha baadhul fukaha, baadhi ya wanafikihi, min anna alkhuffa, eti ya kwamba hofu la budda, hakuna budi, an yakuna satiran limahali alfardhi, lazima iwe imesitiri ile sehemu ya faradhi. Ile sharti walilisema Wakati tuliona darasa lililopita, hata kwenye naalaini tumeona hadithi Mtume kapaka, na tuliona nali iko vipi, ni ya kuchomeka mguu, na ikazungumzwa kwamba nali ya Mtume ilikuwa ina nini zile tunaita nini, pua mbili. Sasa ile inakuwa imesitiri mahali alfardh, haijasitiri. Ndio anasema yale walioyashartisha baadhi ya mafukaha, min anna alkhuffa, ya kwamba hofu la budda, hakuna budi, an yakuna satira, iwe imesitiri limahali alfardhi, sehemu ya faradhi ya kukoshwa, kwa maana ikiwa haikusi pale haifai kupaka. Isitoshe wakasema wa an yuthbita binafsihi, na iweze kukaa wenyewe mguuni, min ghairi shaddi, pasi na kufunga. Maana kama raba haikai yenyewe mpaka ufunge nyuzi, hiyo kwao wanaona haifai. Iwe ni kitu ambacho unakitia chenyewe kikakaa chenyewe, si hakuna lazima ukifunge. Tuko pamoja? Ma imkani mutabi'ati almashi fihi, pamoja na kwamba kuwezekane kutembelea hofu hiyo, iwe inawezekana kutembelea. Masharti yao walioweka wanafikiri masharti haya, anasema kadibayana Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, amebainisha Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah dhaafahu, amebainisha udhaifu wa masharti hayo fil fatawa, katika fatawa yake Majmul Fatawa, amezungumza ubatili na udhaifu wa masharti hayo kwenye kitabu chake Majmuu Fatawa. Kwa maana masharti hayo hayakuthibiti kwa ufupi. Tuko pamoja nafikiri. Nne, mahallul mashi, sehemu ya kupaka ni ipi sasa? Almahallu almashru'u, sehemu iliyowekwa sheria fil mashi kupaka, dhaharul khuffi, ni juu ya hofu. Dhaharu kwenye ule mgongo, Huu ni mguu, basi huku juu, sio kule chini kwa kukanyagia, ni juu, dhaharul khuffi ndio kunakopaka. Lihadithi al-Mughira, kwa ushahidi wa hadithi ya Mughira bin Shuba huyu radhiallahu anhu, kala amesema raaitu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallama, nilimuona Mtume rehma na amani juu yake, yamsahu, akipaka maji, ala juu tena dhahiri al-khuffaini, ya nje ya hofu mbili. Hadithi rawahu Ahmad wa Abu Daudi, imepokewa na Ahmad na Abu Daudi wa Tirmidhi na Tirmidhi, wa hasanahu, na akasema hadithi ni hasan. Lakini ukiacha hiyo, wa an Ali, hadithi nyingine iliyopokelewa na bwana na Sayyidina Ali radhiallahu anhu, kala amesema lau kana dinu birra'i, lau ingekuwa dini inakwenda kwa mujibu wa rai na fikra ya mtu, basi anasema mimi kwa rai yangu ingekuwa lakana, ingekuwa asfala alkhufi, chini ya ile hofu, au la ndiyo bora bilmasi kupakwa, min alahu, kuliko juu yake. Ni kweli, sababu chini ndio kunakokanyaga vitu, lakini maajabu inapakwa juu. Sasa anasema ingekuwa dini inakwenda kwa rai ya mtu, basi mie ningetoa rai hofu ingekuwa kupakwa juu ndiyo bora, kupakwa chini, min alahu, kuliko juu. Lakini sema laqad raaitu Rasulallah, lakini mimi nimemuona Mtume sallallahu alaihi wasallam yamsahu, akipaka ala juu, tena dhahiri nje, khufaihi, ya hofu yake. Rawahu Abu Daudi wa Daraqutni. Hadithi imekuwa na Abu Daudi na Daraqutni, wa isnadu hasanun, na mategemezi yake ni hasan au sahihun au sahihi. Walwajibu, na kinachowajibika fil masi, katika kupaka, ma yutlaqu alaihi almashu, ni kwa mpako wowote ambao yutlaku utaitwa alaihi juu yake ismul mashi, jina la kupaka lugha, kilugha ni mpako wowote ambao kilugha inaitwa nini? Kupaka. Maana kifikihi kuna upakaji maalum, wanasema khututa, upakaji wa khututa. Shekhe anasema upakaji sasa ni upakaji wowote ambao kilugha unaitwa kupaka, lakini kifikihi kuna sharti ya kupaka mpako lazima uwe ni khututwa. Sijui mtanionaje. Samahanini jamani, nanyanyua mguu na uona uwe, kwa sababu ni huku juu ndio kunakopakwa hiyo hofu. Sasa khututwa ni hivi, huu waeka huku, sawa eh? Huu waeka hapa, tunaelewa na unavyoweka eh? Sasa huu unauleta huku, huu unaurudisha nyuma. Mmeniona? Ndio khututwa hiyo. Narudia, huu hapa, huu hapa, tupo. Sasa huu unakwenda nao huku, huu unarudisha nyuma. Ndio upakaji wa nini? Khututwa kifikihi, lazima iwe ni huo. Lakini shekhe hapa anasema upakaji wowote ambao unaitwa kupaka hauna lazima uwe mpako maalum, alimradi uwe umefanyaje, umepaka kwa aina yoyote ambayo itaitwa kupaka, basi tayari imepatikana upakaji. Na walwajibu fil mashi, na kinachowajibika katika kupaka, ma ni upakaji ambao yutlaku, utakaoitwa alaihi juu yake ismul mashi, jina la kupaka likiitwa pale lugha kilugha, basi kumetosha huko. Kimwona mtu kaona kapaka bana kafanya ile, kapaka, basi ndio upakaji. Ukisema kachukua maji kaeka juu, hiyo itakuwa hujapaka. Sio inafahamika? Ni upakaji. Na kupaka manake ni kwamba kiungo au kitu kinachopakwa na kile kinachopaka kupatikane nini? Kutembea hivi juu yake. Min ghairi tahdidi, pasi na kuweka mpaka kwamba lazima upakaji ni huu. Wala yasihu fi shay, nasema na hakuna kilichosihi kwenye jambo hilo chochote, kwa maana hakuna riwaya iliyokuja iliyokuwa sahihi ambayo inaonyesha tahdidi ya upakaji kwamba upakaji lazima uwe ni huu na si mwingine. Tuko pamoja eh? Hapa tumeona hadithi hapa mwishoni ya Sayyidina Ali karramallahu wajha, anasema lau dini ingekuwa enda kwa rai, mimi kwa rai yangu ningesema kwenye hofu ipakwe chini, lakini nimemuona Mtume apaka juu tena nje. Tuko pamoja eh? Na juzi tuliona kwamba sheria ya kupaka maji kwenye hofu madhehebu zote kuna ijmaa, ukitoa dhehebu hizo mbili ambazo kasema hazihesabiwi tena, ikiwa ni Mashia na nani na Khawarij, wao wanakataa. Na tumeona kwamba Mashia katika mtu mkubwa ambao wanamuheshimu na kumkubali ni Sayyidina Ali radhiallahu anhu. Sasa Sayyidina Ali mwenyewe yeye akubali, ndio huyo, wao wakataa. Ndio hapo unakuta maajabu yalipo. Yaani kule kubisha kwao manake hakuna tochi. Ukiacha vile vigezo ambao tulizungumza kwa ufupi juzi moja hapa kwamba Waislamu waligawika katika kipindi cha Sayyidina Uthmani radhiallahu anhu, waligawika makundi matatu, kulipatikana Khawarij, kukapatikana Mashia na kukapatikana Ahlus Sunna wal Jamaa. Tulizungumza kwa ufupi, na hapo ndo zilitokezea tofauti, na tofauti hasa ilikuwa wale Khawariji wao walikuwa wanachukia ule uongozi wa Sayyidina Uthmani, walikuwa hawaukubali Khawarij. Tokea uongozi wa Uthmani hawaukubali vile anavyokwenda nao.
Kwa sababu imani ya kikhawariji wanasema uongozi si wa kupachikwa mtu bwana kaa wewe. Wao kwa mujibu wa wao hawaoni kwamba uongozi watakiwa hivyo. Uongozi ni lazima uende kwa uchaguzi tena huru. Lazima mtu achaguliwe tena uchaguzi uwe huru, si uchaguzi wa kubabaisha babaisha. Sasa Uthmani hajachaguliwa. Kama kachaguliwa, kachaguliwa na mtu mmoja wawili. Kwa walikuwa ule uongozi wa Uthmani hawautaki, hawaukubali. Lakini pia alipouawa ukhalifa wa Ali pia nao akawa hawaukubali na ile tahkimi aliyoifanya. Wao walikuwa wanataka Ali, hakuna kukubali suluhu, hakuna kuhukumia, hapana, amwe kama mvita mvita tu. Lakini pia hawamkubali Muawiya, wao kawa hamkubali yoyote katika hao. Mashia wao wakawa na mapenzeni na Ali, hawa wengine wote wanaompiga vita Ali na wao wakawa sema na habari na nyinyi. Tunafahamiana uzuri eh? Yaani Khawariji wakawa hawakubaliani na siasa tu Uthman, wakawa hawakubali na khilafatu Ali, hawakubaliana na khilafati Muawiya biquwa. Yeye kaja kiubabe ubabe. Kwa hiyo zote zile hawakubaliani nazo. Ndio Khawariji wakajitoa kwenye nini, ndio ikaitwa Khawariji wenye kujitoa eh? Wakajitoa kwenye hayo makundi yote. Shia wao wakawa wanampenda Ali sana na ahlu baiti za Ali, ahlu baiti Rasulillah. Kwa hiyo wao ikawa wamkubali Ali na wao utawala wa ukubali wa Ali, wao kwa upande wao utawala ni utawala, inakuwa mtawala afaaye, khilafa ni kwa urithi na ni kwa yule ambaye anarithi kama vile ufalme, tena kwa wale ahlu baiti tu Rasulillah, kwa sababu wanavyoona wao kwamba ukhalifa ni jambo la usia na Ali ndiye aliyehusiwa kukaa khalifa. Kwa hiyo wao ikawa wanakubaliana na Ali na ahlu baiti wake tu, hao wengine sijui Muawiya sijui Hawariji nao wote piga la chini wao nao wakawa. Na ikawa hata hadithi hawakubali hadithi yoyote Khawariji, hadithi ikisimuliwa na Uthman bin Affan au isimuliwe na lile kundi sahaba yote ambaye aungana na Uthmani yakubaliana naye, hawaikubali. Na fatua yao wakubali hadithi na fatua itokayo kwa wale maulama wa kwao wao na masahaba wanaoishi wako kwao. Na hivyo hivyo Shia wakawa na wao hawakubali hadithi yote ya Mtume sallam, hata iwe sahihi ambayo imesimuliwa pengine na Uthmani au imesimuliwa sijui na wanani nani ya Muawiya, na kila aliyekuwa anamkubali Muawiya na kila ambaye alikuwa awakubali Khawarij hawaikubali. Wanakubali zile zinazotoka kwa wale maulama wao wao ambao wanahisi hawa ni wa kwao. Ahlu Sunna wa Jamaa wao walikuwa hawabagui, wao walikuwa wakipokea hadithi kwa yeyote, iwe Shia iwe Khawarij, hoja tu iwe wasimulizi wake wakubalika kisheria, ni thikatu na adil, wao walikuwa wakikubali. Hapo ndo kulipatikana ilo vurugu lilianzia hapo. Sasa pamoja na hayo lakini unakuta hawa mashia wao, samahanini kidogo, wao utakuta basi wamekwenda tofauti kidogo, maana hata kinyume na hiyo taratibu. Taratibu ni kwamba kila mmoja apokea linalotoka na shekhe wake, si ndio? Sasa Saidna Ali hakuna anayebisha kwamba mashia hawamkatai, ndio wanamkubali hasa. Lakini kwa nini sasa Saidna Ali anasimulia hadithi ya kupaka hofu, wao wanakataa kupaka hofu? Sasa ndio utakuta kwamba wao ilikuwa tena hata hiyo kawaida pia hawanayo, limradi wao sijui walikuwa wakoje, Allah mwenyewe ndo anajua. Taukiti almashi, kuweka wakati wa kupaka. Huku kupaka tumeona inafaa kupaka hofu au kwenye jaurab au kwenye lafaif. Je, ni forever au kuna muda? Anasema taukiti almashi, wakati wa kupaka. Muddat almashi, muda wa kupaka ala alkhufaini, juu ya hofu mbili au hizo vingine, lilmuqimi, kwa yule ambaye ni mkazi ambaye si msafiri, basi muda unaoruhusika kwake yaumun wa laila. Yaumun ni mchana mmoja, wa laila na usiku wake, kwa maana ya siku moja. Umeamua huna safari, huko nyumbani mwenyewe umevaa hofu, umekoga, ukatia udhu, ukavaa hofu yako, basi unaruhusika kwa muda wa siku mzima, usiku na mchana, Kama mwenyewe umeamua sitaki nivue hofu yangu, basi ukitoka udhu unapaka tu kwa muda wa siku moja na mchana wake. Tunaelewana eh? Ukipita huo muda basi tena hapo hutakiwi tena kupaka, inabidi uvue utie udhu wa kawaida tena. Ukiamua na siku nyingine uko mbeleni kufanya tena hukatazwi, lakini mradi ikifika masaa 24 muda wako umefanyaje? Umeisha. Sasa kuna ikhtilafu za maulama kuhesabu huu muda unahesabiwa kuanzia wapi. Wengine wakasema unaanzia tokea pale kupaka, wengine wanasema unaanzia pale unapopaka hofu, wengine wakasema unaanzia pale unapoanza kuvaa. Yaani mathalan saa hivi wavaa hofu yako, kwa wale wanaosema muda unaanzia kupaka kwenye hofu. Sasa hivi nimeshatia udhu nikavaa hofu, ina maana bado sijahesabu masaa 24. Nitaanza kuhesabu pale huu udhu nilioutia ukinitoka. Sio inafahamika eh? Ukini mathalan nimevaa sasa hivi udhu nikawa nao mpaka saa 7 za usiku mfano, haujanitoka udhu. Sasa pale ndio ukanitoka udhu, sinaenda kutia udhu pale, naanza kupaka kuanzia pale ulipoanza masaa 24, nitaanza kuihesabu pale saa 7, sio pale nilipovaa hofu. Tuko pamoja? Wengine wakasema muda unaanzia hapa ulipoanza kuvaa hofu. Kuna ikhtilafu hiyo. Walilmusafir, na kwa msafiri, thalathata ayami, yeye michana mitatu, wa layali yahunna, na miusiku yake, kwa maana siku tatu usiku na mchana msafiri. Qala Safwani bin Asali, amesema bwana Safwani bin Asali radhiallahu anhu, amarana, alituamrisha sisi nani? Yani nabiyu sallallahu alaihi wasallam, yani mtume rehma na amani juu yake, annamsaha, tupake, ala alkhuffaini, juu ya hofu mbili, idha nahnu, itakapokuwa sisi, adkhalnahuma, tumevivaa, ala tuhurin, tukiwa tuko kwenye tohara, thalatha, kwa muda wa siku tatu, idha safarna, tukiwa tunasafiri, wa yauman wa laila, na mchana na usiku wake, idha aqamna, tutakapokuwa ni wakaazi si wasafiri. Wala nakhlahuma, tena hatutakiwi tusizivue, illa min janaba, isipokuwa tukipata janaba. Mtu akipata janaba inabidi lazima avue akoge, asema muda wangu haujatimia. Hadithi rawahu Shafi'i, imepokewa na Imam Shafi wa Ahmad na Ahmad wa Ibn Khuzaima na Ibn Khuzaima wa Tirmidhi na Tirmidhi wa Nasai na Nasai wa sahahahu, na wamesahihisha wote wawili. Wa an Sharihi bin Hani, kutokana na Sharih bin Hani radhiallahu anhu qala, amesema sa'altu Aisha, nilimuuliza mama Aisha anil mashi, kuhusiana na swala la kupaka maji ala alkhuffaini, juu ya hofu mbili. Faqalat, mama Aisha akasema, sal Aliya, kamuulize Ali, usiniulize mie swala hilo. Fa innahu, kwa sababu Ali a'lam bihadha minni, ni mjuzi zaidi kujua swala kuliko mimi. Yesi ndo anatembea naye, mimi niko hapa nyumbani hapa. Muulize Ali kwa hili, yeye anajua zaidi masuala ya hukumu ya hofu kuliko mimi. Kana, kwa sababu Ali alikuwa yusafiru maa rasulillah, yeye alikuwa akisafiri na mtume, yeye ndio utapata hukumu vizuri. Kwa hiyo anasema fasaltuhu, nikaenda nikamuuliza Ali, faqala, Ali akasema hivi, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alisema mtume rehma na amani juu yake, lilmusafiri, kwa mwenye safari, thalathata ayami, ni michana mitatu, wa layali yahunna, na miusiku yake, kwa maana siku tatu siku na mchana. Walilmuqimi, na mkaazi ambaye si msafiri, yaumun wa laila, ni mchana na usiku wake. Hadithi hii rawahu Ahmad wa Muslim, imepokewa na Ahmad na Muslim, wa Tirmidhi na Tirmidhi, wa Nasai na Nasai, wa Ibn Majah na Ibn Majah. Qala al-Baihaqi, akasema Imam Baihaqi, huwa asahu, hadithi hii ndiyo sahihi zaidi ma katika zile hadithi ambazo ruwiya fi hadha, zilizosumuliwa katika hadha albabi, mlango huu wa mambo ya hofu. Walmukhtaru, na kilichochaguliwa, anna ibtidaa almudda, ya kwamba uanzaji wa huo muda min wakti almashi, anasema unaanzia pale unapopaka. Hiyo ndio kauli mukhtari, kwamba huo muda kama ni siku moja au ni siku tatu kwa msafiri, unaanza kuhesabika wakati gani? Wanasema ni min wakti almashi, ule wakati unapoanza kuipaka hofu, sio unapoivaa hofu. Maana unapoivaa huipaki, Utakuja kuipaka pale ukitokwa udhu, sasa watakatia udhu. Kwa sema utaanzia pale muda. Lakini wakila, na inasemekana ikija kila manake ishaonesha tamridhi, ishaonesha udhaifu. Na inasemekana min wakati alhadathi ba'da al-lubsi, kwamba inaanzia ule muda unaohuduthi baada ya kuvaa, yani pale ulipovaa bado haijahesabika mpaka sasa ukihuduthi, manake ukitokwa na udhu. Tunaelewana eh? Pale udhu ukikutoka tuanza kuhesabu pale ulikutoka muda gani. Kuna tofauti eh? Ile kauli ya kwanza unapopaka, hii ya pili unapotokwa na udhu. Waweza tokwa na udhu saa hizi, lakini ikawa sasa nsitie udhu sasa, nikaja nikatia baadaye mimi. Kwa hiyo kwa nitatia baadaye, na maana muda utaanzia hapo nitakapopaka, kwa ile kauli kwamba ikiwa unaanzia unapopaka. Lakini kwa kauli ya kwamba unapohuduthi, manake ukitokwa na udhu tu hata kama hujaenda basi kuanzia pale utahesabu masaa. Lakini hiyo ni kila. Sifatul mashi, sifa ya upakaji. Sifatul mashi, sifa ya upakaji. Walmutawadhiu, na mwenye kutia udhu, baada an yatimma udhuahu, baada ya kutimia udhu wake, katia udhu vizuri. Wayalbasa khufa, alafu akavaa hofu yake, au aljawrab au soksi yake. Yasihu lahu, inasihi kwake, almasha alaihi, kupaka juu ya hofu hiyo au soksi hiyo. Kullama arada alwudhua, kila anapotaka kutia udhu. Badala min ghasli rijlaihi, badala ya kukosha miguu yake anapaka. Tunafahamiana eh? Badala ya kuwa alitakiwa akoshe miguu, basi hakoshi, anapaka. Badala min ghusli rijlaihi. Yurakhasu lahu, inaruhusiwa kwake, fi dhalika, kufanya hivyo, yauman wa laila, kwa usiku, kwa mchana mmoja na usiku wake. Idha kana muqiman, akiwa ni mkaazi, manake si msafiri. Wa thalathata ayami, na michana mitatu, wa layaliha, na miusiku yake, in kana musafira, akiwa ni msafiri. Illa, isipokuwa idha ajnaba, akipata janaba. Yani hii masuala ya kupaka ni pale utakapokuwa umepata hadathi ndogo tu ndio iko hukumu ya kupaka. Ukipata hadathi kubwa ni lazima uvue, hamari ya kupaka inakuwa hakuna tena. Tunasema isipokuwa idha ajnaba, akijanibika, yani akipata janaba. Fa innahu, hakika yeye, yajibu alaihi naz'uhu, hapo itawajibika kuivua hofu yake. Lihadithi Safwani almutaqaddim, kwa ushahidi wa hadithi ya bwana Safwani ambayo ishatangulia hapo nyuma tushaisoma. Ma yubtilu almasah, kile kinachobatilisha kupaka. Sasa kupaka kuna vitu vikitokea inabatilika kupaka. Ni kitu gani? Anasema yubtilu almashu ala alkhuffaini, inabatilika kupaka juu ya hufu mbili. Jambo la kwanza, inqidha'ul mudda, muda ukiisha. Kama we ni mkaazi umepewa ruhusa ya mchana na usiku wake, sasa ule muda ukimaliza tu tena hapo kupaka tena kunakuwa batili. Tufahamiane, si kwamba ndio batili forever. Kwa wakati huu nabii lazima uvue, utie udhu wa kawaida. Basi ukishatia udhu wa kawaida, ukiamua kuanza kufanya tena utaendelea tena, lakini ule muda ukiisha, basi tena inakuwa ni batili kupaka. Tukiambiwa batili pia tufahamu kisheria, maana maneno ya kisheria kidogo yanakuwa magumu kidogo. Tukiambiwa batili, maana yake ni kwamba ikiwa wewe ulikuwa na masaa 24, tunaelewana eh? Na masaa yako 24 wewe ni mkaazi, tuseme yanaishia saa 2 ya usiku wa leo, chukulie mfano. Sasa wewe kwenye salatul magharibi ulitia udhu ukapaka hofu, tuko pamoja eh? Halafu saa 2 tuchukulie mfano, isha inaingia 2:30, mfano al-isha inaingia 2:30, na we muda wako ni saa 2 kamili ndio unaisha wa masaa 24. Sasa ulipotia udhu wako kwenye salatul magharibi haujakutenguka udhu, tunaelewana eh? Ikafika saa 2 we udhu haujatenguka, lakini ina maana ikifika 2:30 ukaswalia udhu wako hautafaa, kwa sababu we saa 2 tayari muda utakuwa ushaisha. Maanake kupaka kwako kushafanyeje?
Ushatenguka. Kwa hiyo itabidi wewe ukatie udhu. Ndio ukasema lakini sio magharibi nilikuwa nao. Manake ukachukua kwamba mpaka utenguke huu ndio wewe muda manake wewe muda ukikuingilia hata kama uko ndani ya tohara, ule muda ukifika, manake tena hapo sio ukasema tohara nayo, basi tena. Kwa hiyo jambo la kwanza linabatilisha inqidha'il muda, ingawa kuna ikhtilafu pia la ulama. Kuna maulama wengine wanasema pia masharti yao vipi hayapo. Kusoma Sheikh raha kwa kweli. Pili, aljanaba, kupata janaba. Yaani mtu akipata janaba basi pia hapo kupaka kutakuwa kumefanyaje? Kumebatilika. Tatu, naz'ul khufi, kuivua hofu. Ile kitendo utaka pengine umekaa ukahisi sijui kuna mdudu mkaingia kwenye kiatu changu, kwenye hofu yangu, ukaona sijui kuna mdudu, ukavua, basi ile kitu cha kuvua tu. Ukiivua maana yake tayari ishabatilika. Itakuwa juari hiyo. Fa idha inqadat almudda, ukiisha muda, au naza alkhufa, au kavua khofu, wa kana mutawaddian qabla, na alitia udhu kabla hapo, ghasala rijlaihi faqat, atatakiwa lazima akoshe miguu yake. Narudia, fa idha inqadat almudda, muda ukiisha, au naza alkhufa, au khofu alivua, wa kana mutawaddian, na akawa alitia udhu kabla ghasli rijlaihi, kabla hajakosha miguu yake, kabla wa kana mutawaddian kabla, na alikuwa atia udhu kabla ya hapo, ghasala rijlaihi faqat, atatakiwa akoshe miguu tu. Kivipi? Yani sasa hivi mimi natia udhu na muda ushaniishia, muda ushafanyaje? Ushaisha. Natia udhu, nikishatia udhu kule kwenye hofu ndio kwenye kesi yetu, si ndio? Hukumu nitatakiwa nikoshe miguu tu. Kwa hiyo nikitia udhu, nikifika mwisho wa udhu kabla bado miguu hapa, mimi nikiamua kuvua basi hapa sianzi tena upya, nakosha kile kiungo cha miguu tu basi, kwa sababu si tayari nishakosha uso, nishakosha mikono, nishakosha sijui nishapaka kichwa. Nilipomaliza kupaka kichwa sasa nikavua, nafahamika. Nilipovua sianzi tena upya, nakosha miguu tu ndio iliyobakia. Bado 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 natawadha, nakosha uso, nakosha mikono, chini nina hofu zangu, lakini nafika chini sasa, kwa kuwa muda ushaisha, naamua kufanyaje? Kuvua hofu. Na ukivua hofu, au tuchukue mfano hata muda haujaisha, lakini sasa kufika kule nataka kukosha miguu, nikamvua nini? Hofu. Nikivua hofu tu, manake hukumu ya kupaka haipo tena. Sasa kama haipo, ina maana nianze tena mwanzo? Nakosha ile miguu tu basi, kwa sababu viungo vingine tayari nishavikosha. Sasa tayari nafikiri mimi naona muda sijui utoshe, sababu huo tumemaliza. Tunakuja hukumu ya ghusli, ya kukosha, ya kukoga, na sijui kuna maswali au vipi. Nakumbuka juzi tuliacha, tulipata muda mwingi watu hawakupata, kulikuwa na maswali yao, walisema hawajauliza, wakasema wanayaacha uporo, sijui yapo yashasahauliwa. Kwa inshallah leo tuwekeni hapo, kama kuna yale maswali au kuna swali la leo tuulize inshallah.